Executive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1,500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
You get a profit of 5% of his or her first deposit.
the link below and let's make money together. Executive Coin Market,
Executive Coin Market, buy and sell coins anytime, anywhere.
any day.
We bwana.
Tuende tutengeneze do. Oh, yes. Darda Kitchen wishes you a Merry Christmas.
And a happy new year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
Please contact them with their number indicated on the screen.
Dada Kitchen is there for you this festive season.
Dada Kitchen is there for you this festive season.
Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana.
Always on time.
Wacha akuje.
Masaa ya baba
Sio
Sasa, okay.
inakuanga.
ukinitishia tishia.
Ah.
Mimi na yeye nani anafaa kutishia mwingine?
Nimemtumania Uber.
Sasa mimi ndio nafaa kukutishia.
Kunji
Nitatoboa, nitatoboa.
utoboe nini? Utoboe nini?
Unajua tu.
Si kila mtu anajua unaongea tu uongo zako.
Hey!
Nani ajua si muongo?
Sawa basi, naongea uongo, naongea uongo. Lakini at least mimi nimepea watu ukweli mtupu kwenye penye pesa ilitoka na penye ilitumika.
Hey, baba amekaa.
Na kwenye ilienda.
Mimi nimechoka na nyinyi.
Na kwenye ilienda. So najichocha uko na pesa?
Baba anakuanga always on time. Sijui hiyo masaa yake.
So najichocha. So najichocha penye account.
Ama labda mdozi yake amekataa.
So najichocha uko na pesa.
Unajua huyu ni kama anachocha nikisema baba anakuja.
Sasa, okay.
Leta hiyo madhara unakuanga nayo hapa.
Account ziko na pesa. So umesema account zako ziko na pesa?
Konazo.
Hey. Ziko. Ziko na mimi najua ziko. Pesa ziko mingi tena sana. Pesa ziko mingi sana huko najua.
Sasa, okay, niulize swali Kamacha. Wewe hiyo pesa mkienda, acha niulize.
Mambo ya pesa uachane nayo kabisa.
Mkienda hiyo nini, hebu sababu umeamua kusema ukweli, acha nikuulize hii.
Si umesema watu uko nayo? Uko nayo wewe, si ndio?
Hiyo deal ikienda kutolewa ama akienda kufanya loan, ni nini ilikuwa inafanya ifanyike hivyo?
Nini? Nini tolewe?
Kulikuwa na kitu urgent ilikuwa inafanya hiyo loan ichukuliwe ama hizo loan zichukuliwe ama ilikuwa ni starehe?
Agent si Albana alikuwa amepata mrembo kutoka Uganda. Sio ndiye alikuwa agent.
Wewe sasa.
Sasa ilikuwa lazima pesa peleka kwetu na
Unaweza chukua.
Chenye unaelezea ulimwengu wewe.
kutengenezwe ndio tuende tulipe mali.
Oh, zilikuwa
Ilikuwa ya hiyo shughuli.
Wewe ni mjinga sana wewe.
Wengine mlikula starehe wewe.
Wewe ni mjinga sana wewe.
Wewe tulikuwa tunaenda Masai Mara tunakaa wiki mbili alafu sasa unajifanya hapa. Ile pesa ulikuwa unatumianga Masai Mara unaenda unalipa tunakaa huko wiki mbili unanunua wapishi kutoka hapa Nairobi tunaenda tunakaa Masai Mara sasa toka toboa zote wewe.
Wewe ndio ulikuwa unataka kukaa.
Alafu sasa unadanganya Mama Gift ati uko kwa shamba.
Wewe.
Nimeendea mali kwa shamba, anadanganya bibi yake ati niko shambani.
Wewe. Wewe. Hiyo mdomo nakata wewe. Hiyo mdomo naikata wewe.
Unashika Machakos.
Ai. Hey, Machakos hapana. Mimi siika Machakos. Hiyo ilikuwa ni uongo. Huko alikuwa mimi tangu tujuane na yeye nilianza kuishi Kitengela ndiye akanihamishia Syokimau.
Huyu akaa Machakos wapi? Watu Machakos mnakuanga na wajinga kama hawa.
Machakos alikuwa hiyo ni kuwafunika.
Wewe chini nini unasikiza hapo wewe? Na siku hizi ukiwa kana nimekwambia ukiwa na kamacha mnaenda hivi.
Mimi sijaikaa Machakos. Ni vile tu nilianza kuniita Kamacha, mimi nikaitikia hiyo jina.
Eh? Na sioni kama umeshindwa na Bella. Ukuja hapa kwangu kunisaidia familia.
Machakos labda alikuwa ananipeleka kutembea weekend.
Umeshindwa na kwako kuja kunisaidia kwangu. Eh?
Machakos Junction alikuwa ananipelekanga weekend, tunaenda kwa kilabu ingine huko.
Nilikuwa na mabengi mingi.
Kuna mtu?
Hata hii bado nilikuwa nayo hii. Hii kitu hii.
Huko kwani wamechukua loan.
Wakati nilikuwanga Barclays, sasa ile inaitwa Absa.
Karibu.
Ni baba? Wewe unamjua wewe?
Okay, juu nimefika.
Unamjua?
Kwani hajui babako?
Unaongea mbaya.
Halo.
Yes.
Yes.
Yeah.
Ah, yes baba.
Nzuri sana.
Habari ya leo.
Nzuri sana.
Sasa
Salama, uko salama. Habari yako kijana? Uko salama? Ondoa hii bana majaketi ya. Oya, hebu ondoa hii kidogo weka huko kidogo.
sasa hivi mimi sina stress.
Ehe.
Kuna hizi ngondoro hapa baba.
Nimekwambia kama umekasirika utaki ni mapua. Kama weke mguu kwa mfuko nionyeshe babako amekasirika zaidi.
Yeah. Baba, you are always on time.
Mhm. Ehe.
Thanks.
Kuna nini? Kuna nini mwanangu niambie.
Asante. Asante kwa hiyo.
Mhm.
Nakwambia kasuku imegeuka imekuwa mbwa mwitu.
Hey!
Kasuku.
Imekuwa mbwa mwitu.
Aha, kuna nini? Unajua mwanangu, hii familia yako imekuwa familia ya sarakasi tu. Kila wakati kuna sarakasi fulani.
Unajua
Sasa leo kuna nini? Kuna nini leo?
huyu Mama Zawadi bibi yangu. Acha tumuite hivyo for the
Ah, mwite bibi yako mwite.
just for your respect.
Mm.
Sijui
Kuna shida gani? Nitakajua kuna shida gani wajua?
venye unamchukuanga.
Mi bwana nimeacha kazi yangu mimi.
Amelipua vitu za uongo. Alikuja hapa na nini akaanza akaelezea walimwengu, si akaelezea masengenyo na nani na
Akalipulia nani nataka jua?
Sasa basi
Amesema nini?
Bella bibi ya Jay.
kama ni masengenyo pia dadi umemitia masengenyo.
Akaelezea tulichukua hii tukafanya hii tukakunywa hii
Sasa si nilikuwa naelezea ukweli. Ni kitu gani hapo nimefanya ya uongo? Ni kitu gani hapo nimesema ya uongo?
Mambo ya kibiashara, mambo ya pesa nataka jua.
anasema sijui pesa tulikunywa mara tumeoa tena sijui.
Oh. Ile ile story tena mmerudi tena.
Wewe.
Baba,
Kwani bado hiyo story saichaisha?
unajua ni vile unakuanga busy.
Kijana wangu acha nikwambie.
Ukiangalia hiyo story, ukiangalia hiyo story venye walikuwa wanaongea.
Maziwa ikichama mwagika. Mbona dadi habishani venye wewe unabishana?
Anaelezea one by one. Anapeana amount. Hii ilienda hivi, hii ilienda huku, hii
Si ndio? Si wewe ndio uliamua hiyo mambo, si wewe ndio uliita je kwa nyumba?
Ai, kuchekesha nyinyi.
hadi anakuja kudanganya watu.
Nyinyi.
Baba wewe ndio umenizaa na wewe ni mwerevu.
Wajua?
Mimi naweza kuwa na hiyo ujinga, eh?
Hayo maneno.
Sikiza.
Hayo maneno ambayo mnaongea sasa ndio mamako kuja.
Nichukue loan ya milioni 5 niende nikajenga kwa na milioni 4. Mimi ni mjinga wapi? Mimi naweza kuwa mjinga wapi?
Sasa shida.
Dad, ile kitu yenye iko Albana mwenyewe ndiye alitaka hii maneno ifanye nini?
Hiyo kamjengo yenu
Elipuke. Sasa ndiye aliita je kwa nyumba pale kwetu. Kama yeye mwenyewe mambo tulikuwa tumeificha kwa muda.
nadhani niangushe hata hiyo nyumba unashinda ukiambia watu.
Tulikuwa tumeificha hiyo maneno. Yeye mwenyewe akaita nani? Akaita je. Jua mwenyewe ulitaka tuyaweke wazi. Mbona sasa mimi nikijaribu kuongea, unaanza kunipiga, unaanza kuniumiza. Sasa hivi wewe ndio umeniita hapa. Sasa ndio amekuja baada hapa kwa je ndio kaniita. Sasa hivi bado ndio umeita dad.
Mbona jana ukakuja peke yako? Uliniita? Ulikuwa unakuja kuelezea nini?
Nilikuja nikasema nini?
Ulikuwa unakuja kuelezea nini nakuuliza?
Chenye nilielezea.
Sasa sikizeni niwaambie. Sikiza mwanangu.
Nasikiza baba.
Hizo shida ambao bibi yako anakupatia. Hizo shida.
Mingi sana.
Nasema hizo shida ndio zile zile mamako anajua.
Yataka kuniua huyu.
Ndio nasema aje? Nataka uelewe.
Na hizo shida pia dadi ako na zake basi.
Hizo shida za kuongea wakati wote warudia maneno, maneno ya pesa, maneno ya pesa.
Hiyo hawezi zuia, pesa lazima utalipa.
Pesa kama iliisha na kama pesa ilitumiwa, haikutupwa.
Ilitumika. Pesa ilitumika.
Watoto wangu walikula. Wewe si mtoto wangu wewe. Na sasa kuna shida gani? Una huyu bibi, una bibi mwingine.
Sikatai ilitumika, lakini mbona ashinda akiambia walimwengu?
Nasema hii maneno ya kuwa mwatangaza mwarudia
Anawaelezea nini?
Oh, kwa hiyo nayo kazi
Hata kama
rudia kila kitu
yako
nilikula na
ndio sawa.
matumiza.
starehe, hata kama nilienda Amboseli, hata kama nilienda, unashinda ukielezea watu.
Wajua?
Watakusaidia na nini wewe?
Wewe ni mwanaume, mbona usikubali kama mwanaume useme ukweli pesa ulikula?
Wewe uko na ngapi wewe? Uko na ngapi kwa akaunti yako?
Pesa mlitupa ama mlikula?
Mimi sina. Pesa si tulikula, tulitumia.
Mlikula. Sawa. Na kula si kutupa. Ni kweli? Kula si kutupa.
Na nakuuliza ni ukweli?
Sasa
Akuja kuelezea watu. Jana
Juu wewe ndio ulitaka hiyo maneno.
hiyo mambo ya kuelezea watu ndio.
alikuwa na bibi ya njia anamuelezea hivi, nikachukua sijui milioni sijui 3/4 nikapeleka kwao, nikaenda kujenga kwao.
Na mwanangu na nguvu.
Anakwambia kama nilijenga na hiyo pesa, hapo naenda na tinga tinga.
Unangoja?
Mwanangu,
Naenda niibomoe hivi yote.
Unangoja hata ukiulizwa kuna kadi unajua. Hata ukiulizwa barabara ya kufika hapo unaijua.
hebu tuyaongea haya kidogo mwanangu, sikiza. Wajua kitu kimoja nakupendea nini?
Nadhania mimi ni fala, unadhania mimi nimebakisha kama wewe.
Wewe ni mwanaume.
Usione kama hiyo ni nyumba, ni kama tu bawa za ng'ombe
Wasikia?
Mimi sijabakisha.
hizo.
Nitawachia maneno basi muyaongee. Kama siwezi ongea, nasemaje?
Nakusikiza.
Daddy said.
Wewe mwanangu una nguvu wewe. Ushaona? Ukaupanda mchongoma mara ya kwanza, au kugundua kwamba kushuka ni ngoma. Sasa leo umekwenda ukaoa mwingine ukapata wawili. Sawa? Sasa hii umekwama kwa wataka nikufanyeni? Nikufanyaje? Ukikwama kwa mkwama lazima wataka kushukishwa kila wakati. Elewa hivi. Ulipoona bibi wa kwanza yule alikuletea shida, mbona ukaenda mwingine? Sasa tuko naye. Kubali yaishe. Na kubali hivi alichosema huyu na alichotangaza, wakataa kwamba pesa hukula. Mimi pesa zangu nataka kusema zilienda wapi?
Nilikuwa nafikiri niko na mtu.
Zililiwa na wanangu.
Zilikuliwa.
Familia ni yangu, watoto ni wangu, na kama pesa tulitumia hatukutupa.
Nilikuwa nafikiri niko na mtu.
Pesa matumizi
Mimi
Wajua shida yenu
lazima pesa
nakwambiaje baba?
kwamba mlikula mingi, shida ndio hiyo.
Mimi sijakataa kama pesa ilitumika. Lakini matumizi yenyewe yenye inaelezewa hiyo ni uongo.
Shida ati venye ati hii mambo imeweka kwa internet. Na yeye mwenyewe ndiye aliita huyu je kwa nyumba. Sio ndio ulimuita?
Wewe uliita gazeti, kweli?
Wewe ndio uliita gazeti, alafu saa hizi unageuka hapa.
Ni kweli? Haya.
Haikuwa makusudi yako labda kufanya hivyo. Wewe mwanangu, najua una akili zako, lakini sasa akili zako saa zingine zinaenda zinakurudia wewe. Sasa huyu alichotoboa, alichosema, mimi simtetei yule, lakini nataka ufanye hivi, zile shida unayopitishwa na huyu bibi yako, ndio mimi mamako ananipitisha.
Baba, niko na
Wote saa zote ni kuteta, oh pesa, oh pesa, pesa ilitafutwa na pesa utafutwa utumiwe,
Mimi sitaki juu ya
na
na kama
pesa daddy.
kuna kitu kingine baba sijakwambia.
ilitumika
Mimi sitaki juu ya pesa.
Huyu mtu jana alikuja hapa akaongea na Bella, wakasengenyana,
shida iko wapi?
Ulikusengenya?
waligosi vitu mingi sana kutuhusu.
Walisema nini? Nataka jua walisema nini?
Sikiza. Unajua huyu mtu hakulala kwa nyumba?
Sasa hiyo ndio umetia daddy kumwambia sikulala kwa nyumba.
Hajalala kwenye anaitanga kwake, hajalala.
Yeye amekwambia alilala wapi?
Ah, kama ni shida hiyo, kama ni shida yake washaniambia.
Hiyo ni mambo yangu.
Kama ni shida kama ulali hujalala kwa nyumba na ni shida yake, niambie mwanangu.
Hajalala kwangu.
Hiyo ndio inakuwa.
Alikuwa wapi? Yeye kama bibi yangu alikuwa
Oh.
Yaani juzi nilikuwa hapa huyu mwanaume akanipiga
wapi? Ulikuwa wapi?
Kulala kwa nyumba.
vibaya sana. Sasa hivi amenipiga.
Ulikuwa wapi?
Mbona basi mimi nisijaribu kuzuia hiyo vita kwa nyumba? Yaani niondoke nikaa amani, nikae penye nitakaa na amani.
Alafu anajifanya tunaweza pigana. Mimi ninaweza pigana na mwanamke kama huyu.
Nakuuliza, sijafika huko. Kwanza kaa chini. Mimi sikuitwa hapa kwa ajili ya tamaki zenu bana.
Unaweza pigana na nani wewe? Mimi nakuvunja.
Nakuuliza, umempiga?
Nakuvunja mbele ya hawa wanawake.
Wewe venye amenifanya?
Amekupiga?
Wewe venye ameniumiza mkono.
Na si umekuja usubuhi ukose kupigwa?
Ameangusha na ile carpet.
Umekuja usubuhi ukose kupigwa?
Nakwambia ameangusha na carpet. Amenini, ameslip.
Wajua nyinyi mwanishangaza nyinyi.
Ati nimeangushwa na carpet.
Ndio maana nikaiondoa juu nimeona.
Angalia bwana, kama mwanamke ameenda kulala nje na hajamueleza bwanake, anaporudi usubuhi hataki kupigwa. Ataka abembelezwe apakwe mafuta.
Anafaa. Anafaa.
Hai.
Sawa, umefanya vizuri, clap for your Haya tukupigie makofi, umefanya vizuri.
Anafaa aekelewe.
Huko ni kurudisha nidhamu kwa nyumba, sababu mtoto huyu, Wajua nikwambie, mtoto
Siniambie congratulations.
Kwa hivyo mimi nitolewa kwetu kuja kupigwa.
huyu, mtoto huyu.
Baba, hiyo ni fair.
Hebu usije ukamuua mtoto wangu bana. Ah, umemnyemelea mpaka saa zote wamkalia.
Hiyo ni huyu.
Utamuua mtoto wangu nibaki na nani wewe mtoto?
Hajalala kwa nyumba.
Ati ubaki na nani? Kwanza mseme ukweli zile mambo zote mmekuja kufanya na kijana yako.
Umesikia venye anadaisha? Amelala kwa sister yake.
Semeni ukweli zile mambo mmekuja mkifanya, mwache kuzuia sema mnaleta stories zingine.
Ushapigia sister yake simu ukasikia kama amelala huko? Unajua mwanangu, baba yako hujui kuchunguza
Haina sasa
Huyo sister yake.
mambo akili.
basi kama daddy pia umeamua na support kijana yako, sawa basi.
Huyo sister yake ni wazimu. Ni wazimu hata kuliko huyu.
Wacha sasa nilipue.
Zile vitu alikuwa anaongea.
Sasa mambo ya kulipua, mambo ya
Wacha mtauza story, wacha
Kaa
kulipua
mtauza story, wacha mtauza
chini.
tushalipuka
Kaa
story.
sana.
chini. Unaongelesha nani? Kaa chini ama nikuchote na ngumi saa hii.
Wajua vitisho ya kulipua nalipua nalipua. Wewe utakuja kulipua na bomu siku moja.
Hey, nitakulipua na zile vitu zenye mmekuja ukifanya mkificha chini ya
Iwe si maneno tu ya pesa, mambo ya
Baba, huyu mtu hata ashasema ile mahari niongea na juu ya mambo yake.
maji.
Mambo ya kwenda huko. Ashalipua kila kitu. Anasema
Mahari, mambo ya mahari.
Nimelipua nini? Nimelipua nini?
anasema tulipeleka mahari na wewe.
Hii hajasikika, hii hajajulikana.
Anasema tulipeleka mahari na wewe.
Muongelele zenye hamjasema, simuongelee zenye hamjasema.
Wajua nyinyi mwanipeleka mbele, mwanirudisha nyuma. Mwanipeleka mbele, mwanirudisha nyuma.
Mlipeleka mkiwa na yeye na nani mwingine? Simseme mtu mwingine mwenye mlipeleka na yeye.
Mambo ya mahari mimi nahusika wapi huko?
Alikuwa nani mwingine? Sishawaambia, sielezea. Endelea na kuelezea.
Sasa shida iko wapi? Wajua nataka jua shida iko wapi. Shida ni kwamba huyu amelala nje.
Kwani
Mara unasema ana mshenee mwingi.
huyu mtu amechanganyikiwa.
Ana mshenee mingi.
Unasema ana mshenee.
Amelala nje. Kwanza hii kulala nje hii nataka nijue.
Sasa hiyo ya kulala nje hiyo ni yako, sababu mimi
Hey, mtu
raha zake sio raha zangu. Sasa angalia, na kama mazee umeona amelala nje, mwanamke kulala nje ni hatia. Mamako hebu alale nje siku moja, mimi nampa talaka walai. Mwambie tu alale nje.
So nipe talaka, so nipe talaka.
Sasa alale nje aje na mimi sijajua.
Hata vile tunaongea, sijui kazawadi kanaendeleaje.
Wewe una shida?
Mbaya sana.
Una shida. Sasa hii shida bwana na wewe.
Ninayo.
Hatujui kazali kanaendelea aje.
Shida yangu kubwa ni huyu.
Sasa shida yako ni hii. Ulipopitia katika njia ya kwanza, njia panda kuona ni ngumu.
Akatafuta ile nyembamba.
Ukarudia ingine, ukakuja ukachukua size ingine. Ukaupanda mchongoma tena. Sasa shuka mwenyewe. Kwa sababu hizi shida unazo ninazo kwa nyumba mimi.
Birds of the
Itabidi.
Hizo shida.
same feather.
Itabidi nishuke.
Na kama wapiga piga, sababu mimi naonaje hii familia yenu kuna vile nyinyi huwa mtatua matatizo yenu.
Birds of the same feather.
Nimeruhusiwa.
Birds of the same feather.
Nimeruhusiwa hata nikuue.
Birds of the same feather.
Huwa sijaruhusu, nimesemaje rekebisha tabia.
Nimeruhusiwa hata nikuue.
Mimi nitakatalia hapo birds of the same feather.
Ai, nyinyi watoto mwanipa stress kweli. Mimi saa zote stress.
Kijana na baba yake tabia
I'm not flocking with you.
Kazi ni stress.
zafanana, tabia zinafuatana.
Siendi na wewe.
Sasa ieleweke hivi.
Muache kufunika watu macho, mnafanana nyinyi wawili mnafanana, tabia za bwana ndio zako.
Stima na kuelewa yenye uko nayo.
Sasa iko hivi,
Mnafanana.
Nani unaongelesha hivyo?
sikiza.
Mbona
Na wewe kaa chini, sijui unasimama simama aje.
Usinipiganie vita zangu. Mimi nitapigana vita zangu.
unaninyamazisha?
Kaa chini. Nani
Nakwambia,
Mbona
unaongelesha hivyo wewe?
nasema
unaninyamazisha sasa hivi nataka kusema birds of the same feather.
Unaongelesha hivyo wewe?
naomba ukae chini.
Mnafanana. Hakuna kitu mpya yenye anafanya ni babaka afanyi.
Hivi.
Shida za nyumba wakati wote hazitatuliwi na vita. Wakati mwingine mdomo ni kama bunduki.
Mwambie afunge kwanza hiyo mdomo.
Tatua mambo yako kwa mdomo. Kuwa na hekima, kalisha bibi yako chini, mwambie hafai kufanya hivi, hafai.
Unasikia anatutusi?
Mwambie.
Anatutusi.
Nimetusi nani?
Unasikia venye anaongea? Birds of the same feather flock together.
Ananitusi. Akinitusi basi alala jela. Hebu mwambie atusi, nikisikia mimi.
Mimi sijai tusi daddy, mimi tena nikipigana na daddy.
Akinitusi mimi nawabeba nyinyi wote wawili nawapeleka nje. Hapa hapa kwenu. Kwa nini mimi nitusiwe mimi? Gogo, mimi nitusiwe na nani?
Unatusi baba.
Nani anaweza nitusi?
Wewe kama nani? Unatusi baba wewe kama nani?
Wajua mmekuwa na mshenee nyinyi saa zote.
Wewe kama nani wewe?
Sitaki vurugu zako.
Niwaache mpigane. Niwaache mpigane. Wewe, hebu nikuulize jambo fulani. Umenitusi?
Wewe umesikia nikikutusi?
Ah, bado sijasikia, nataka kuambia kama ni mshenee inaendelea nijue ni mshenee.
Mwenye mshana kufikishie.
Haya.
Na bado anasema like father like son.
Sasa
Amekuwa mwanamke huyu.
Huyu ni nani anaongea hivyo huyu?
Mimi nimesema birds of the same feather.
ai, unamuita mwanamke?
Juu hiyo mdomo ako nayo.
Hapana, si umekuwa mwanamke?
Birds of the same feather.
Umekuwa mwanamke. Nasikia anasema mwanamke.
Mimi nimesema birds of the same feather kwa
Oh.
Sasa baba,
sababu tabia zako na za kijana wako zinafanana.
Ah, kama family imekushinda, kama hapana.
Na nikitaka kusema naamka anaanza kunipiga.
mimi sijashindwa. Hakuna kitu imenishinda. Hakuna kitu imenishinda.
Na mbona saa zote mimi nikija napata vurugu
Ni ujinga ya huyu tu.
Kiliyofanya kwa giza lazima kiwekwe wazi, museme yote.
tu. Haya.
Baba, na mbona nikitaka kuadhibu, mbona unanishika?
Uwazi, ule uwazi mnaotaka ni wa mambo gani? Hebu niambieni mnataka uwazi wa nini?
Acheni niulize sasa. Sababu nimeingia. Mzee, habari yako?
Mzuri sana.
Umekuwa salama?
Niko salama.
Yes.
Salama salimini.
Kuna habari zimetokea nyamaza.
Na ukuwe na summary ya chenye unauliza.
Tulia bwana. This is my
Ngoja ngoja tupate mambo
Ukuwe na summary.
interview.
Tuko na vitu zetu pia.
mapya. Una mapya wewe.
Sasa this is my interview. So nyamaza. Mzee, kuna siku imehappen Kamacha akasema vitu viwili vitatu wakati mlinipeleka bio pale kwa nyumba.
Yeah. Aha.
Na wewe ulikuwa umechangia kabisa nisikue pale.
Ah, nilikuja mwanzo nikaanza kuteta kwa ajili ya magazeti, sitaki mimi.
Sasa niulize mzee. Ni ukweli kwamba wewe na mwanao hapa na mke wa mwanao ambaye ilisemekana ulimjua kutoka kitambo, Kamacha, mlishirikiana kuchukua zaidi ya milioni 7.
Aha. Aha.
Nafikiri zinaelekea huko 10.
Ehe.
Mkachukua, zilichukuliwa under your name, akasign kila kitu, alafu baadaye zikapotezea.
Mshasema 10.
Unakubali?
Yeah. Mambo yakaenda vibaya kwa watu wanavyosema.
Hazikupotea.
Si umeniuliza swali kijana?
Lakini walichukua.
Sasa iko hivi.
Wakati wewe unaposema haikupotea, wewe ndio ulikula. Wewe ndio ulikula.
Wewe ndio ulikula.
Sawa, sawa, tulia.
Mimi nilichukua pesa na wanangu, si ndio? Sikuenda na waizi.
Alafu point taken.
Na kama pesa zilichukuliwa nikawekewa signature na mwanangu haswa.
Ulieka
Good.
Sasa pesa kama ilichukuliwa, ilitupwa?
Ilitumika.
Ilitumika. Na mbona wakati mwingine tuandamana na huyu katika maneno
Alafu
na matumizi yenyewe, na matumizi yenyewe.
pia mwanangu, matumizi yenyewe sasa hapo ndio sijui mlitumia nini, sababu siku mchana sikulala na nyinyi. Lakini ninachojua ni kwamba pesa mlitumia kivyenu.
ilitumika.
Kwani
Baba,
Mzee,
pesa uzafanywaje?
baba.
uliandamana na kijana yako kwenda Uganda kutolea huyu mahari?
Mzee.
Hiyo hapo siko.
Mzee, kuna mahali unaniruka.
Aache kuruka, aache.
Kuna mahali unaniruka mzee.
Hapo siko.
Kuna mahali unaniruka.
Awache kuruka.
Kuna mahali unaniruka.
Nimekuruka wapi? Hebu niambie, ngoja kidogo nisikie maneno ya huyu.
Wako uliposema pesa ilitumika.
Ati.
Na yako ulisema ilipotea. Si ndio?
Sasa
Hii ni pesa tulichukua tukiwa watatu, sawa?
Mkiwa wawili si mkuwa mlichukua.
Sasa tuongee, okay, tuongee kama watu wazima.
kweli ameuliza swali huyu.
Tuongee kama watu wazima. Hii
Mimi
Mwanzo
ni pesa.
mliniletea.
Hii ni pesa
haya.
Mimi walifanya kuniletea.
tulichukua tukiwa watatu, sawa?
Sawa? Walichukua wakiwa wawili, wakafanya kuniletea.
Sasa ana story yake. Unajua ubaya huyu anajifanya analipua mambo, analipua nini, analipua nini huyu?
Nyamaza.
Hebu kaa chini. Kama umeuliza swali kaa chini.
Kuna kitu, kuna mahali unaniruka wewe.
Umeuliza swali wewe. Sasa mimi sikuruki. Hebu nilete wazi kwako.
Pesa yako ulipoteza, yenye ulinipea nitumie, sawa?
Mwanangu sikiza, acha nilete wazi kwako. Wajua kusema ukweli.
Wameanza.
Ah, baba, wanichanganya kweli.
Sikiza. Sasa wachanganyika na sisi kujibu.
Anakuruka.
Elewa hivi, mwanzo ilikuwa ni jambo fiche. Jambo likafichwa kwa ajili ya kwamba mimi na wewe tunaweza weka siri. Nani anaweza kutukataza sisi kuweka siri? Hakuna mtu. Sasa tukaweka siri ya kwamba pesa.
Hapa, hapa.
Sawa, lakini elewa hivi. Pesa
Mkeka siri, endelee, mkeka pesa.
Mimi nacheka.
ikawa siri. Huyu bibi yako akakuja akalipua mambo tukiwa hapa hapa kwa magazeti, kweli?
Ni nyinyi ndio mlilipua, mimi niliwapata mkilipua.
Sasa
Mimi niliwapata kama mmeita huyu mnaongelea mambo ya pesa. Si mimi niliwapata.
kulipua si ni kurekebisha?
Ndio alikuwa na
Sasa si mimi ndio maana nimerekebisha nikasema ukweli.
Kurekebisha ni kwamba pesa ilichukuliwa na ikatumika.
Ilitumika.
Nafikiri kwenu pia mna viti vya sofa set vitamu sana mwakalia.
Alafu
Wewe una bibi mwingine kule kwa nyumba, afadhali wewe, hata bibi yangu ndiye peke yangu, lakini una mabibi wawili. Wao wote hizo pesa ziliwatosha kweli?
Na ni kama
Mna mapesa mengi nyinyi.
na ni kama baba unafurahia ile vituko unapeleka huko na mama.
Ati dadi wewe uko na bibi moja
Mimi sina raha yoyote kwa sababu mimi kama nina wanangu na wameniambia
hapo.
Na nikuulize.
wanataka pesa, mimi nawachukulia pesa.
Na nikuulize. Juu tulisema hiyo pesa tutalipa. Ma auctioneer walisimama.
Kulipa lazima nayo, hiyo kulipa ni lazima.
Kulipa lazima mlipe, mjue venye mtalipa.
Hiyo pesa lazima irudi ili niridhishe bibi yangu. Bibi yangu anataka akaunti zikiwa
Hata hakuna mahali unahusika wewe.
Nitahusika wapi wa kulipa pesa?
intact.
Nitalipa pesa, natoa wapi pesa ya kulipa?
Hakuna mahali unahusika.
Eh, good, hakuna kwenye nahusika. Kwa hivyo mlipe pesa. Hata sijui nini mnaniulizanga kuhusu pesa.
Mama nani, unataka kusema huna ka akaunti mahali fiche, kaka akaunti mahali.
Na hiyo nyumba sikulipii tena.
Akaunti hata kama kako hapo umekaa.
Na hiyo nyumba unakaa silipi tena wewe.
Hii akaunti ni yangu na mimi sina akaunti Kenya hii.
Mpaka tumalizane na hiyo maneno.
So mimi mambo ya makesi.
Ushachunguzana akaunti huyu.
Akaunti zangu ziko Uganda, sawa?
Sawa. Ziko Uganda.
So mjue venye mtalipa pesa yenyewe.
Hazina chochote.
Hazina
Wajuaje
Hazina.
chochote, mimi sina pesa.
zikiwa Uganda wajuaje?
Hakuna pesa yangu ishaipotea.
Hakuna pesa yake chaipotea, itapotea aje?
Ukweli ni kwamba mzee wangu.
Mimi ile asset yangu iko Uganda ni hiyo kanyumba yenye nilijenga.
Sikiza. Pesa ilitumika.
Na naikujia na tinga tinga bado.
Ah, kujia tu.
Hebu nyamaza.
Na naikujia na tinga tinga.
Kama unakumbuka hata barabara ulipitia we kujia.
Utanyamaza. Angalia. Pesa ilitumika.
Uganda ulienda siku ya kulipa mali, uliwahi rudi huko hata unajua ni place gani hata
Liwe ni makosa, iwe si makosa, ni pesa zangu, si pesa zangu hizo.
zako.
Na sasa mimi nilikula na nani? Wanangu ama mbwa?
Wewe mwenye ulikula leo unajua. Wewe mwenye ulikula na yeye unajua pia.
Sasa nyinyi mnataka kusema ni kuharibu pesa na kulikuwa na hoja.
Ulipatia mwanako kisha akapelekea umbwa.
Ndio. Na sasa
Eh, na umbwa akapokea. Sasa nikwambie, umbwa hata umbwa inakimbilianga mfupa ikidhania ni nyama.
nilikwambia upeleke mbwa mimi? Mimi sikukwambia upeleke mbwa.
Hata mimi nilikimbilia, mimi nikachukua chenye nilichukua.
Wajua mwanangu anishangaza huyu. Yaani wataka kuniambia wewe ulipelekea mbwa?
Sasa umbwa yenyewe ndio ile.
Eh, huyu umbwa alitumia akili zake akachukua
Waniambia ati pesa.
Na mama
Mara ngapi?
akachukua.
ikilipuka yeye ndio mlipuzi zaidi.
Hawezi rusha nyama huyu umbwa akose
Yeye ndiye analetea
Mara ngapi
kuchukua.
kila.
mimi nishakukanya na huyu? Hata nikikufukuza siku ya pili unakuja mbio.
Mara ngapi wanamkanyanga? Mbona mwanzoni huko unamkanya?
Nishakuja naye. Sasa sisi tushachoka na kumfukuza huyu.
Mbona mwanzoni huko unamkanya?
Tukakuachia ukae naye ni wako.
Waje hapa kujifanya kwa makamera tu ulikuwa unanikanyanga.
Baba, haujaifukuza huyu. Hata mama ndiye alikuwa against kabisa.
Aliwahi nifukuza lini? Hiyo Mombasa ndio tulikuwa tunakula starehe, mbona hujai
Mimi
Haya tuyaongeeni vizuri.
tufukuza?
Hebu tuyaongee vizuri.
ulinionyesha niko na right ya kuwa na bibi wawili.
Hebu tuyaongee vizuri.
Sasa huyu si
Wewe ni mcha Mungu?
Huyu alichukua mfano wako, kuchukua bibi ya pili alichukua mfano yako.
kabisa. Mimi ni mcha Mungu.
Mimi sina bibi wawili, nikuulize. Wewe ni mcha Mungu? Wasikia Mungu ana bibi wawili? Wewe wako wawili au wajua huyu wa kuongezea ndio shida.
Sawa dadi, mimi yenyewe acha hiyo nifunike yenyewe juu najua.
Aliyeleta shida katika family ni huyu huyu uliyemtoa huko kwa mipaka huko.
Haya, wewe achana na hiyo mambo, achana na hiyo mambo. Mzee acha tu. Mzee ana bibi ya pili.
Mzee, kama mimi nitasema kitu moja.
Sema.
Kusema ukweli, kama ulijua kabisa Albanus alikuwa na mke mwingine hivyo kitambo na hukusema.
Sasa hizo ni story.
Sasa angejuaje na nilikuwa naenda naye kama girlfriend?
Hizo ndio ule mshenee nasikia.
Angejuaje?
Mimi nawezaje
Dadi hataki mshene.
Nilikuwa natembea naye kama girlfriend.
kama alisema statement
Angejuaje?
Kama girlfriend.
zake za kwanza alisema yeye walienda na wazee wengine.
Eh.
Na nikawa nateta kwa nini sikuhusishwa.
Eh.
Sasa leo mshanileta kwamba mimi nilihusika.
Haya, mimi sisi ndio mnatuambia, nyinyi ndio mnatuambia.
Angejuaje?
Mbona mshenee mnao mpaka ukazidi?
Albanus, sema ukweli.
Asidanganye. Alikuwa huko. Unaona hiyo pesa wakitoa kwa benki. Hiyo mipango yote hiyo pesa ilichukuliwa juu ya kwenda kwetu.
Kwenu.
Na tukaenda na yeye na najua
Albanus. Albanus.
Ndio baba.
mwenye alienda na yeye kama mama.
Huyu bibi yako huyu.
Kwa hivyo wanajua hiyo story mimi sitaki kulipua dhidi yako juu nikijaribu Albana nataka kunipiga na sitaki kuumizwa.
Aidha umshone mdomo. Wasikia? Aidha umshone mdomo sababu analipuka mpaka anazidi. Unaenda out of dimension.
Unasema nini? Ati unasema pesa
Mimi
Hapana,
ilichukuliwa nini?
sijasema.
wewe tulia.
Unasema pesa ilichukuliwa nini?
Unajua ana
Tulia.
Ya kwenda wapi?
maneno na kila imekuwa ni kama gazeti saa zote.
Unasema pesa ilichukuliwa ya kwenda wapi? Pesa ilichukuliwa ya kwenda wapi?
Tulia bwana.
Gazeti inakusupport.
Tulikula.
Pesa ilichukuliwa ya kwenda wapi?
Mbona unakuwa mkali?
Sasa mimi nilienda kwa ulimi.
Si tulie.
Pesa ilichukuliwa ya kwenda wapi?
Tulikula.
Ha?
Sasa yani mlikula hamkutumia.
Wewe.
Tulikula.
Wajua nashangaa na kitu kimoja. Hebu mwanangu kaa chini. Jifundishe kukaa
Tulizikula kama
Kukula kutumia
chini.
makaratasi.
zote ni pamoja.
Jifundishe kukaa chini.
They are all the same.
Fanyeni hivi. Hapa wewe niwasaidie na akili kidogo. Hapa hakuna kitu mtasolve. Mpige kelele ama mfanye nini?
Mambo ya kamacha mimi sitaki.
Pesa lazima utalipa mambo yangu.
Hakuna kitu anasema analipua. Yaani sisi tuwakaa tunalipuliwa kila saa. Hebu mlipue na wewe tuone. Wewe wakaa hapo alipuliwa tu.
Mambo yenu pesa lazima mlipe.
Mimi kwangu bwana niachie bibi yangu, lakini kama bibi yako huyu kila saa akulipua tu. Kila saa akulipua. Kwani huyu akaa wapi ulipuliwe?
Ile kitu ya muhimu ni pesa ilipwe.
Chukua vilipuzi mwendee.
Tafuteni venye mtalipa pesa.
Yaani saa zote amelipua kitu na magazeti yanamkubali.
Ah, namtetea hao.
Sasa hii mambo ya ati mimi tulienda kwao mambo ya kulipua.
Wanamtetea juu ya kwake.
Lakini mzee nikuulize, uliandamana na Albanus mkaenda Uganda na mke mwingine kupeleka mahari kwa Kamacha.
Mshene hakuna. Nikuulize, hebu mwanangu waambie kama tulienda na wewe.
Hivyo ndo amesema.
Hebu waambie.
Ulikuwa unataka tufanye nini wewe?
Eh, nataka mfanye nini?
Ungefanya nini?
Kwa hivyo ndio ilifanyika.
Sasa ni mbona unasikia vibaya kama
Mila za huko zinakuanga za ujinga
Hata
walienda kwetu?
tu.
siwaelewi.
Ah, niuliza tu swali kwa sababu mzee anakataa.
Ndio nauliza sasa, pia wewe umeanza kusikia vibaya juu walienda kwetu.
Inakaa funny.
Na unataka kufurahisha, unataka kufanya kufurahisha.
Haikuanga official.
Eh.
Haikuanga official.
Lakini mlienda na mzee.
Nilikuwa niende lakini sasa siendi.
Lakini mlienda na mzee.
Eh, tukatoa kitu kidogo. Mbona?
Mimi na mwanangu mjinga nini? Kama mwanangu si mjinga huyu, basi ndio sababu alipuliwa kila saa.
We.
Unaniekaje mambo ambayo sasa sema nini?
Ashasema. Ashasema.
Kwani anachosema ndicho cha ukweli? Mbona mwanangu ukitiwa maneno kwa kichwa wajaa?
Sasa dadi anaruka. Tena dadi ameruka.
Akitaka uwe maji unakuwa maji, ukitaka uwe soda unakuwa soda. Sasa hiyo mambo ya kwenda kwao yametoka wapi?
Baba, hiyo ni kitu kidogo.
Sisi mimi nafikiri umenitia mambo ya maana.
Nilikuwa umejua mambo ya pesa.
Hiyo ni kitu kidogo sana.
Nakwambia kijana wako analopoka.
Hata hiyo sio kitu ya kukasirisha wewe.
Hata hiyo pesa singekupa wewe, hiyo pesa ulichukua karibu kweli wewe. Mimi nafikiri napatia mtu mwenye akili pesa atumie. Mwanangu na nini wewe? Na nilikwambia mara ngapi wewe huyu bibi usimlete kwa nyumba huyu?
Mimi si kuharibu pesa. Si kuharibu pesa baba.
Nimekuuliza kama Mungu ana bibi wawili.
Aki dadi na vile nilikuwa nikikosekana kidogo ndio unanitafuta.
Wewe unakuwaje wewe?
Mara unasema pesa tulitumia, unasema kuharibu. Sasa niliharibu wapi?
Babu wezani, bibi wa pili uwezani naye.
Si pesa ilitumika dadi.
Afadhali urudie mmoja ukae na yeye, huyu atakuua
Huyu
Sasa si
huyu.
nakwambia huyu
muungane mkono
Kwa sababu
ashatoboa.
wachagie.
kwanza huyu nyinyi wajua kitu kimoja nataka niwaeleze hivi.
Ashatoboa kila kitu. Ndio maana nilikuwa nakuita uone venye.
Let me say this. Don't involve me in every of your affair. Nyinyi na wewe ni familia tofauti na familia yangu. Lakini unapokuwa na shida wataka kuni-involve mahali ambao umepigwa wasema tupiganishe na baba.
Wewe ndio ulileta mambo ya hii pesa.
Wewe wapigwa tupiganishe na baba.
Mambo ya pesa tangu waseme mimi ninyamaze, mimi nilinyamazia. Si wewe ndio mlileta mambo ya pesa.
Sasa nyinyi saa zingine mkiongea mambo yenu hebu kuweni na heshima kwangu.
Kwa hivyo mimi nataka niumie, nisemekane nilichukua pesa.
Wasikia? Mkuwe na heshima kwangu. Si saa zote vurugu zenu mwenye baba hako. Kwa nini mwaniingiza katika vitu vyenu vidogo vidogo? Mimi naacha kazi kule nakuja hapa kwanza kuambiwa ati tulienda kwa bibi, mara oh pesa mambo ya pesa, kama pesa yangu mlikula kuna nini? Na kama wewe ushagundua bwanako ana hapa ako less kidogo, wacha kumtumia vibaya.
Nini ulikuwa unaelezea watu?
Saa zote walipua vitu tu. Hapa kwangu si mahali ya kulipua. Wewe ni Al-Qaeda.
Ni sawa sawa, nimenyamaza.
Wewe mambo za kulipua lipua hapa kwangu
Mimi
Mwelezee,
bana vilipua.
silipui zaidi ya hapo.
mwelezee hiyo. Hiyo sio kitu ya kulipua kila mahali.
Sasa mambo ya kulipua lipua wewe walipuliwa tu.
Sawa, silipui zaidi ya hapo, acha niende. Mimi silipui kitu yoyote.
Mambo yalipuka, yani ashalipua hili, ashalipua hili.
Je, acha mimi nipatie simu yangu mimi niende.
Wewe mtu wa kulipua lipua.
Yaani ile siri iko kwa nyumba yani unakuja kutoboa yani unaelezea kila mtu.
Ah, hakuna ingine mimi nitatoboa, hakuna.
Hebu ngoja.
Iko wapi simu?
Kitu kimoja tunahitaji maombi.
Dada, hakuna kitu kingine mimi nitatoboa, mkae na amani.
Wasikia?
Hakuna kitu nitalipua zaidi yako dada.
Fanya hivi.
Hata mwenyewe unajua mimi siri nimeweka ni mingi na hakuna ingine nitalipua.
Mwanangu sikiza. Kabla haja kubomolea family huyu, kabla haja kubomoa familia yako, mpeleke kwa pasta akaombewe.
Wacha tu niende, mimi hakuna kitu kingine nitalipua. Sawa je? Lakini wewe wenyewe unajua siri ni nini?
Mtoto amejaa mapepo huyu.
Mimi silipui. Dadi mimi si lakini mimi si mtoto.
Si mtoto. Ah, bibi gani
Wacha kujifanya na ulienda. Na unajua mwenye
Wewe
mapepo ya pesa
ulienda.
enda, mbona kama unaenda, enda.
ulikula, lakini sasa elewa hivi.
Enda kwa sister yako kama unaenda kwa sister yako, stupid.
Mtoto kilipuzi huyu, kwani vilipuzi?
Kwenda huko.
Ah, kwa Al-Qaeda. Ai, saa zote ashalipua kitu.
Mbona unashinda kunizuia zuia wewe?
Vitu gani zalipuliwa kwako wewe?
Siongea na mimi nifanye kazi yangu.
Tafuta vilipuzi wewe. Mlipue huyu aishe. Atuache kumuona bwana, nimechoka naye bwana. Saa zote alipua vitu.
Nikitaka kulipua unanishika, nikitaka kumlipua unanishika sasa.
Sasa wewe kulipua si kupiga, au mlipue kabisa kama vile mwekee bomu chini ya miguu, alipuke, grenade.
Ndio hapo. Hapo sasa.
Hii mambo ya tia amekuja amelipua mambo kwa magazeti.
Hapo sasa.
Kila saa magazeti, kila saa magazeti.
Kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo.
Na mbona hii family mnataka kuifanya family ni yangu si yenu bwana. Uelewa? Kwa hivyo nyinyi mmekuja juzi na mwache hii mambo ya kulipua lipua, mambo ya kulipua mwalipua nini?
Baba ndio niseme.
Kwani kuna bendi moja inaitwa Lipua Lipua. Hebu msipeleke huko.
Ndio niseme tulienda na wewe. Ndio niseme tulienda na wewe. Huyu mwanamke.
Sasa wewe hii mambo ya kwenda kule.
Ile maneno ameongea hapa jana.
Maneno niliyosema mimi hata
Haikuwa na otherwise, haina otherwise. Aliongea vitu mingi.
nyinyi mnataka kunifanya mimi, mnataka kunifanya mimi mjinga yani fara.
Hata ni kama alikuwa na Biblia, alikuwa ana swear, I did this, I did this.
Wakati wote yani mara mambo ya pesa ishalipuliwa.
Hmm?
Sisi tulikuwa makosa, yeye yako right. Sasa leo mambo ya kuoa pia imekuwa sisi tulikuwa tumekosea, yeye yako right. Kwani bibi yako ndiye anakuwa right kila wakati?
Acha nikwambie hata kama hiyo pesa iliisha, mimi niliitumia.
Saa zote yeye ndiye anajua. Hai. Pesa ulitumia bwana, kama chochote ulichonunua, hata kama ni gari na ikagongana, achana nayo, ulitumia.
Niliitumia.
Kile kiko makusudi ni tutafute pesa turudishe kwenye account.
Nilitumia pande zote mbili. Nilitumia pande zote mbili.
Pesa utarudisha wewe.
Hata ingine imekwama mahali.
Sasa pesa ya kulipa unazo au la?
Ile imekwamishwa na Mama Gift It is part of it.
Kama hakuna pesa uniambie tujue vile tutafanya. Mimi hata kama ni mambo ya auction, hiyo kashamba ya nyumbani za wachia, nina shamba, nina mashamba mengi.
Nitajaribu. Nitajaribu lakini itakuwa ngumu.
Fanya nini?
Wewe uko na ngapi?
Lakini mwanangu, hebu nikwambie kitu. Haya maneno unayosema, wajua mimi utaanza kuniuliza mambo ya kijinga kijinga vile mwenyewe mnaongea hapa na bibi yako.
Kama wewe kama mwenye boma uko na ngapi?
Mimi si bibi yako mimi. Saa zote unakaa na bibi yako, anakufunika blanketi, anakufunua.
Nakubali.
Kufunika blanketi, yani anapokuambia enda ukasema hivi, wewe wasema. Mwanangu utakuwaje? Bibi wawili utawaweza?
Inafaa unisikize hata wewe ukinielezea.
Lazima usimame kama kigogo mwanangu. Sababu una mabibi wawili.
Yule wa kwanza ulipanda mchongoma.
Niko na wawili, sio
Ukaona shida, sasa leo umekuja ukapanda mchongoma mwingine, unataka nikushukishe? Sasa zote ukipanda mchongoma acha kulilia juu, mimi nikushukishe bwana. Uelewa? Sasa fanya hivi, fanya hivi. Huyu nilikwambia kitambo, mimi sikuona bibi pale. Lakini sasa yeye saa zote amekuja kulipua.
Acha nitengeneze, nasikia joto imepungua.
Mimi ni vile siwezi kumpiga, siwezi kumtusi, familia yako na yangu ni kitu tofauti. Lakini tuelewe aje? Ha? Msichana nasikia haja soma soma lakini akili anazo. Ulimtoa wapi mwanangu huyu? Mimi nakumbuka nilimwona Mombasa na ningejua kuna kuja kuoa huyu, ningekwambia mambo ya kuoa acha.
Nikimchukua nilikuwa nafikiri ni msomi, alikuwa anaelewa kila kitu.
Sawa, lakini alipokuja sasa anza kuimba ule wimbo uliimbwaje?
Furaha nayo kwa nyumba ilikuwa kila siku.
Kila siku shida shida mpaka siku, yani shida mpaka siku ya mwisho. Saa zote una shida wewe. Saa zote vita. Nikija mara nimekatwa hapa, nimekatwa hapa. Fanya hivi. Nitakuja hapa niwatandike nyote siku moja ili mjue kutandikwa. Nyinyi hamjui tandikwa. Huwa mwafanya kushikana shikana, mzima bembelezana. Huyu kama ungekuwa mpiga kweli naye mkono ungekuwa ushamuua, mbona ako hai? Mwekelee mkono kama ni kumwekelea mkono bwana, tujue wapiga.
Naekeleanga, nimeekelea nimechoka.
Sababu mimi hizi shida ambazo anakuletea huyu bibi yako.
Ah, sijaenda sasa basi umemwambia nipige sasa nipige.
Na amerudi, anarudi kama nani?
Nitakupiga!
Ah, mwekelee.
Nipige, amesema
Nitakupiga!
Kwani nini?
nipige,
Nitakupiga!
Kwani dini gani
amesema nipige.
Unakuja kusema nini hapa?
huyu?
Eh, nipige.
Unakuja kuongea nini?
Dini gani huyu?
Nimekuja nipige.
Nitakupiga! Nitakupiga! Nitakupiga!
Wewe,
Nimekuja unipige.
Nitakupiga!
kwanza mpige huyo.
Mimi nakupiga.
Nimekuja unipige.
Anakuja kufanya nini?
Mimi
Unajifanya fanya
Yaani
nakuwekelea mwanaume.
kama una nyumba ingine na uko nayo.
unaenda unarudi, unarudi wapi? Anaenda anarudi wapi?
Nimepewa ruhusa nikuue.
Eh?
Nimepewa ruhusa ya
Eh,
Ah,
kukuua wewe.
niue, niue.
mwanangu piga.
Nimepewa ruhusa ya kukuua.
Kama nikupiga piga bwana.
Niue.
Kama nikupiga piga.
Niue.
Ano, uniongeleshe hivyo wewe.
Mwekelee lile mwekelee.
Uniongeleshe hivyo.